Onyesha kitu kizuri. Mimi naomba nimpige yule mwanaume la kichwa.
Hapo unakosea.
Simuui mwili mzima, napiga kichwa.
Unajua kakaangu utakosea.
Mama mama mama, namkumbatia.
Ndugu yangu, mimi nakushauri kama mtu kashakukataa, umeona? Hakuna njia. Mimi nimetumia njia zangu zote kupambania hili swala, umeona? Na kama unavyojua tumetoa hela, tumeporojo nyingi tumezitumia, si ndivyo? Lakini kama imeshindikana kaka, tutafute njia nyingine. Kukosa moja sio kukosa mbili. Usilie, wewe ni mtoto wa kiume, kaza.
Mi baba nishamwambia kwamba mimi karibuni namletea mwanamke. Angalia kaa hela zetu. Sasa cha ajabu, kumbe hata nitaki rafiki yangu kukutuma kote, kukusumbua kote. Mi baba nitamwambia nini?
Sasa mtoto wa kiume alii bana. Hebu jikaze kama mwanaume, jikaze. Jikaze. Kukataliwa na yule sio kwamba umekataliwa na kila mtu. Utapata mtu mwingine na utaishi naye vizuri. Anavyoonekana ni mtu wa wanaume wengi huko alipotoka na hapa alipo, sawa? Sasa ukilia kama vile umeshakosa dunia, ndugu yangu. Hapana. Umekosa kimoja, utapata kingine.
Vani yule mtoto mi nampenda, haki ya Mungu mimi mtoto nampenda.
Mimi naomba usilie, tutafute njia nyingine ndugu yangu. Kukataliwa sio tatizo. Sio kwamba ndo umekufa au ndo mwisho wa maisha kaka. Mbona unakuja unanifanya mimi nitalia baba.
Basi basi, ache bwana,
Nyamaza basi. Unanyamaza.
basi poa mwana, naomba nikapumzike, siko sawa mpaka kichwa kinauma.
Usilie. Usilie sasa.
Silie.
Ingia ndani, pumzika, lala, kesho asubuhi twende mishemishe tukatafute riziki. Sawa?
Poa mwanangu.
Ji, usilie.
Mimi umenileta mpaka hapa, lakini mimi sielewi chochote na maana kuleta huku. Umekuja umeniambia shamba hilo, lakini uso umenuna babangu. Mimi nimekufanya nini?
Unajifanya uelewi kitu, si ndio eh? Unajifanya uelewi kitu? Eh? Ni mawiki mangapi sasa hivi yamepita tangu nikwambia wewe swala la kuoa? Eh? Si mawiki kibao tu yamepita hapa.
Ndio baba.
Si nilikwambia nakupa siku 3 tu uoe, utafute mchumba. Sasa
Sasa baba, mimi kosa langu nini? Mwanamke ambaye nilikuwa namtegemea, niliyokuwa nataka mimi ndio nimuoe, ndio hivyo matatizo yameshatokea.
si unaona eh? Ndio kwanza unatafuta mchumba, matatizo tayari. Hapo unatafuta tu matatizo tayari. Haya, mkija kuoana si atakuwa matatizo juu ya matatizo. Eh? Sasa ni we.
Yaani unipe nafasi nitafute mwanamke mwingine.
Hakuna. Sasa hapo ninachokwambia sasa hizi. Lengo la mimi kukuonesha hili shamba ni kwamba kwanza sasa hivi nakukabidhi hili shamba.
Nashukuru sana baba.
Ehe, hilo moja. Lakini la pili, usitafute tena mchumba. Utamuoa yule mchumba niliyekuchagulia mimi.
Sasa baba, unanipaje mwanamke mimi ambaye sijaridhia?
Ndio hivyo nimekwambia. Kwa hiyo utake utamuoa, usitake utamuoa huyo niliyekuchagulia mimi.
Baba, mimi shamba nitachukua mwanamke.
Nakwambia nimemaliza, naondoka.
Mimi mwanamke, mimi bwana baba, mwanamke mimi sitaki bwana.
Utake utamuoa, usitake utamuoa.
Mimi shamba nitachukua mwanamke mimi sitaki. Sasa unaenda wapi baba mimi wakati mimi nimekwambia bado hatujakubalizana bwana?
Oh, mume wangu huyo. Karibu.
We pumbavu kabisa. Mume wangu, mimi na mahusiano na wewe? Jojo, hilo jina la kuniita mimi mmeo koma na mwisho leo. Sitaki kulisikia. Haiwezekani uniite mimi mume wakati wewe unalala juu, mimi nalala chini. Hatuna mahusiano yoyote ya mapenzi. Baba ndo alisema mimi niwe na wewe, lakini mimi sikuhitaji. Kwa hiyo nakuomba iwe mwanzo na mwisho kunishobokea, nitakufanya kitu mbaya.
Nini ambacho nimekosea hapo? Wewe kukupokea ukitoka kazini? Mbona unapenda kunionea?
Kwani huko amenipa nani? Unajua aliyenipa mfuko? Unamjua? Kazi yako kupokea tu. Kama nani? Wewe unajua kuna nini humu? Ukifa acha shobo.
Kwa nini unanifanyia hivyo G? Lakini kwa nini haunijali? Mbona mimi nakupenda? Nimekukosea nini mimi G? Upendo wangu kwako ndio umefanya manyanyaso ya namna hii?
Wewe unachotaka hapa ni nini? Mimi na mahusiano na wewe? Mimi si nimelazimishwa tu. Mimi nishai kukuona. Nishai kukuona. Si baba kanilazimisha tu kama kachukua mwanamke huyu anafaa.
Lakini umenioa.
Ndio, lakini sikuhitaji. Nimekuoa wewe kwa kulazimishwa tu. Kwa hiyo niache na maisha yangu. Utakaa hapa kama kaka na dada. Ukizingua kidogo tutakuwa kama paka na panya. Nitakuvuruga. Na ilivyo mwili wako mwepesi nitakukunja kunja kama stiliwaya.
Naomba nipokee.
Ushushike! Unajua nimebeba nini hapa? Utakuja kufa kwa kupokea pokea vitu usivyovijua pumbavu. Na ushanitibua na nyumbani penyewe sikai.
Hata mimi nimekosea nini lakini?
Kila siku kila siku tu malumbano, kila nyumba imekuwa kama dangulo. Sasa mimi nimeshakwambia. Nimeshakwambia. Hapa mimi na wewe hakuna shobo. Mimi nakuchukulia kama kaka na dada. Mimi na wewe ni kama kaka na dada.
Kumbuka huu ni wajibu wangu kama mke. Nakwambia kila siku, mbona nakupenda, nakuthamini, nakujali. Kwa hiyo ndio malipo yangu.
Jojo nitakupiga. Jojo nitakupiga. Unanielewa vizuri? Tutaishi hivi mpaka utapochoka wewe na kufungasha viligo vyako na kuondoka. Wewe ndo unaniita mimi mume, lakini mimi sitambui kama nina mwanamke. Mimi najua tu nimepewa lidada nikae nalo basi. Sasa ukizingua kidogo nitachokufanya utaondoka mlemavu hapa.
Usinifanyie hivyo. Unamfaidisha nani hapa eh? Kila siku ni mimi, majirani wamekaa kuniongelea kila siku. Mume wake hivi, mume wake hivi. Hauchoki? Hauchoki G? Haya ndio malipo ya upendo wangu.
Umekosea kunipenda, ondoka. Mimi wewe unajuaje? Tena ukisubutu kunifanyia chochote, ukanishobokea wala ukanigusa, nitakupiga tena.
Kukupenda kwangu mimi ni kosa?
Kamuulize baba. Alafu na nikirudi sitaki uniguse wala usinifanye chochote. Tutaishi hivi hivi. Shenzi kabisa.
Hivi mimi nimekosea wapi? Nimemkosea nini huyu mwanaume?
Wa unafeli sana mwanangu, unajua.
Sikiliza mwanangu. Mimi nimekuita hapa sio kwamba tukae tudiscuss au tuchekecheke.
Haya, haya sawa, nakusikiliza.
Vipi brother?
Nimekaa vizuri nikusikilize. Sawa kaka?
Wewe rafiki yangu wa siku nyingi.
Kabisa.
Sawa.
Ndio.
Na unajua changamoto ambazo mimi nimepitia. Na baba akatumia njia zote ili mimi nioe. Kumbuka yule demu ambaye mimi nilikuwa nataka nimuoe ishashindikana. Na wewe ndo shahidi, na wewe ndo nilikutuma, lakini demu kanikataa katu katu.
Ipo wazi, ipo wazi kabisa. Yaani ule demu anavyoonekana sio mstaarabu kwa kweli.
Sawa. Sasa cha ajabu, huyu mwanamke ambaye mimi naishi naye ndani mimi simtaki. Simpendi. Yaani sina hata hisia zake zozote, yani sina hisia naye. Lakini cha ajabu demu ananipenda. Lakini huyu demu mimi nimepewa na baba, sio chaguo langu.
Nisikilize mwanangu kidogo, nisikilize kidogo tu, walau niongee kidogo, wewe hapo uendelee na hiyo story. Sawa? Huyo mke umepewa na baba, kaka, unatakiwa hapo uvae hilo swala ni lako, wala usifikirie mara mbili. Unawaza nini sasa? Ushapewa na baba, ina maana mzazi anajua kabisa nimempa mke mzuri mwanangu. Sasa wewe hapo unataka kufikiria mara mbili ya nini? Emlea bana mtoto mzuri, mtoto cheupe kile.
Siwezi. Mimi siwezi. Mimi siwezi kuwa na yule msichana mzee. Yaani humu ndani ninapokuambia kila siku ni matimbwili. Na yule nitamfanyia matimbwili mpaka hii nyumba ataiona chungu. Mimi sikufichi. Mimi sikufichi huyu atang'oka. Mambo yangu hayaendi, dili zangu sifanyi. Yaani sasa hivi nyumba naona kama nimepewa gubegube nikae nalo.
Subiri. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Umeniita hapa nikuombe ushauri au unieleze? Hebu niambie. Maana natoa ushauri, unanikatalia.
Mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie, kwa sababu tungekaa ndani tuongee. Lakini kutokana na huyu mwanamke yupo ndani ndo naanza kukupa madhaifu yake. Na ndio maana nimekuita hapa ili tuongee kama wanaume. Nilichokuitia sio swala la huyu mwanamke kwa ndani. Mimi huyu ndani namuweza. Jambo nililokuwa nimekuitia mimi bwana, kuna issue nimeifanya. Nimemwibia bosi bunduki.
Wewe. Bosi yupi huyo?
Bosi wetu.
Mungu wangu jamani, Mungu. Kuna watu mbona wanatafuta matatizo baba? Wanataka tufe kama kuku kaka. Eish.
Sasa bunduki nimeikuta kaiweka kiovyo ovyo chini ya gunia. Niifanyaje? Mimi nimeibeba. Nimekupa wewe kama dili. Hajui mtu bunduki ishatafutwa mpaka sasa hivi bosi hajui ilipo. Bunduki iko ndani.
Kaka, sasa mbona unafanya vitu vya ajabu wewe ndugu yangu?
Hayo yaache. Tunachotakiwa kufanya ni hivi, bunduki ishaibiwa, kurudisha haiwezekani. Hapo ni swala la kudiscuss tunaiuza vipi ili tupate kipato. Sijakuitia unipe ushauri kwamba nirudishe au nikae nayo. Nimekuitia hapa kwa ajili ya tuliongelee swala la bunduki kwamba tunaiuzaje?
Ndugu yangu una roho ngumu kweli yani.
Ya.
Yaani una roho ngumu.
Utasema yote.
Aya, sawa. Sasa basi tuachane na roho ngumu yako, tuachane na wizi wako ulivyokaa kama mamba sijui kama nini, unavizia vibaya, tayari. Sawa. Mimi na jamaa zangu nawajua vele wele. Sawa eh? Wale jamaa wananuaga sana bunduki za minyeyusho. Sawa eh? Wale jamaa wapo pale bondeni pale kwenye juu sehemu inapita reli juu, unapajua pale kwa chini kuna machata chata pale uuni kibao, si unapajua pale. Pale ndio tukaiuza tena tukapata hela nzuri. Sasa cha msingi wewe hifadhi hivyo hivyo ndani tena kaifiche mbali zaidi, yani kaisokomeze huko mbali kabisa, ama unaweza ukaifikia ifikie. Sawa, ili mradi mimi nikaongea na wale jamaa taratibu, maana masuala ya bunduki baba ni masuala mengine unajua. Lazima nikaongea nao taratibu, niwabembeleze, niwaombe, niwapigie pigie magoti, niwavute vute waje tupate hiyo hela. Lakini ni hatari kuliko maelezo.
Limeisha. Wewe wakishakubali wakiwa na hela nzuri, tuje tupige biashara. Wewe kaongee nao waseme wana kiasi gani ili tuje tuiuze. Haina haja. Si imeisha hiyo? Ah, nini utaki hela mzee? Ah.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Sasa wewe tafuta hapo dala, ila mwanangu bosi usimwambie. Mshenzi nini? Mimi unanipikia tembele. Wewe unanipikia tembele.
Sasa unataka nifanye nini mume wangu?
Usinishike mimi. Mimi siwezi kukaa ndani ya unanipikia tembele. Mimi sungura. Mimi sungura. Hii nyumba haipikwagi mboga za majani. Wewe unapika mboga za majani. Mimi nimeacha buku. Matembele ya nini? Au mjui kuyo? Au mjui kuyo? Unashindwa kuchinja kuku. Tukala. Wewe pumbavu ni. Wewe unanilisha mimi, unanipi eti karibu chakula tembele.
Mume wangu, kumbuka jana nimekupikia nyama ukasema wewe sio simba. Leo nimepika tembele hapo unaongea.
Ndio, mimi sio sungura. Tembele mpikie sungura. Hii nyumba haipikwi mboga za majani, pumbavu mbwa wewe.
Mume, ulitegemea mimi 1000 nitapika nini? 1000.
Wewe ujiongeze, mimi nimetoa buku, wewe umetoa nini? Mimi ninapotoa hela na wewe unatakiwa uchangie. Umechangia nini sasa? Kunipikia? Kwani mimi kabla sijakuoa nilikuwa sijui kama kuna vitu? Alikuwa ananipikia nani hapa? Hujakuta vyombo, hujakuta sufuria, hujakuta jiko, alikuwa anapika nani? Sasa hilo tembele kusanya ndugu zako wote ndo ale tembele.
Basi makosa ni ya kwangu mume wangu.
Sasa nilikuwa nataka hapo.
Nitajirekebisha.
Niache sasa. Niache nikwambie ninachotaka. Ninachotaka mimi. Wewe umesema unanipenda?
Nakupenda.
Unanipenda eh? Na unataka tuishi bila kugombana.
Ndiyo mume wangu. Ndiyo.
Usishike! Sikiliza sheria. Mbabu. Sasa kuanzia leo kama unanipenda, naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo naomba usinipikie chakula cha aina yoyote, nitakula kwa mama ntilie.
Hapana, mume, siwezi kufanya hivyo.
Utaweza?
Mimi ni mkeo, lazima nikupikie ule chakula changu na sio cha mtu mwingine.
Alafu wale wauze kwa nani? Wanatakiwa sisi twende tukale ili waseme biashara ni nzuri. Unaposema kila kitu ni hapa, mama ntilie.
Mume, kule wanakula ambao hawajaoa. Mimi umeniona niko hapa ndani. Nifanye nini sikupikie?
Mama ntilie wapo kwa ajili ya,
Ambao hawajaoa mume wangu.
ndo alivyoandika nje ya bango. Ukienda kwenye mama ntilie wasema hapa nao kuja ni mabachela tu.
Mimi siwezi kuruhusu kitu kama hiko.
Watapataje hela bila mimi kushiriki kuwachangia kwa chakula chao? Ingia ndani. Ingia ndani. Mbavu. Shenzi kabisa.
Mume wangu usinifanyie hivyo.
Jojo, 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 Jojo. Piga na mchanga shenzi. Acha mimi nikae. Hilo tembele kula wewe, tafuta na sungura zako.
Naomba unisamehe mume, naomba unisamehe.
Nakwambia hivi, kuanzia leo usiniite mimi mume. Toa. Cha pili, hilo tembele ulilopika, kusanya ndugu zako ndo mle tembele. Hii sio chuo hichi, sio chuo cha sungura.
Hapana mume. Mume wangu hapana. Nitapika unachotaka mume wangu.
Ah, tangulia nakuja. Tangulia nakuja. Tangulia nakuja. Shenzi kabisa. Nije ndani, nije ndani. Bwege.
Hodi wenyewe.
Odi wenyewe, odi odi odi.
Nakuja, karibu. Ah, baba.
Mama huyo.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo mama? Kuna habari gani hapa nyumbani?
Sijambo baba. Ah, si hapo wazima, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Mwenzako yuko wapi?
Ah, ametoka kidogo muda si mrefu.
Maana nilikuwa naenda kwenye msiba kule kwa mzee Mpulika kule.
Na nahisi hizo taarifa hana.
Ya, nimempigia simu yake haipatikani.
Itakuwa imezima chaji. Unajua betri yake ile.
Ni kweli, ni kweli. Ila sasa mama, nataka nikuulize kitu kidogo mama. Vipi, mnaishi vizuri na mwenzako hapa?
Hapa tunaishi vizuri baba. Kwa kweli ndoa yangu naifurahia.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Mume wangu mkarimu, ananipenda, hamna shida kabisa.
Malezi, amepata malezi mazuri yule. Lazima aishi vizuri na mkewe yule.
Kweli.
Mimi ndio baba yenu eh. Sawa mama?
Sawa, lolote likitokea nitakwambia, hamna shida, lakini kwa sasa hivi tuko sawa.
Mko sawa eh? Kama hamna tatizo basi nashukuru sana mwanangu.
Kwa hiyo hata maji nini sikuletee?
Na kiporo? Mama, kiporo. Sasa ngoja mimi niwahi msibani mama.
Sawa baba, kwa heri.
Haya, asante asante.
Na asante.
Haya.
Akija nitamwambia umekuja.
Haya, hakuna shida mama.
Haya baba.
Haya, haya.
Haya, kwa heri.
Haya.
Haya.
Yaani rafiki yangu, nilisema haya mambo sitakaa niongee kwa mtu yoyote, yatabaki kwenye familia yangu. Lakini sasa naona nimechoka. Hauwezi amini, tangia nimeolewa sijawahi kupata furaha hata siku moja kwenye ndoa yangu. Ni vituko, napigwa, yaani hapo nje majirani wote wananisema mimi, na sijui nifanye nini. Yaani hata siku moja sijawahi kumjua mume wangu. Mimi nikilala juu, yeye analala chini. Nikihamia chini, yeye anakuja juu. Yaani sijui hata nifanye nini. Na unajua kabisa yule mtu ninavyompenda, nimepambana kiasi gani mpaka yeye kunioa. Lakini sielewi sasa hivi nashindwa hata nifanye nini.
Jojo, nilikwambia mapenzi hailazimishwi. Kina Juma, kina John wote wamewakataa, walikuwa wanakupenda. Nitakwambia nini tena mimi utakachonielewa? Jojo, G hakupendi.
Nilifanya hivyo kwa sababu nampenda. Na unajua kabisa kiasi gani nampenda. Ndio maana nikaforce anioe, lakini mimi sikujua kama atakuja kuwa hivi. Ndio maana nakwambia unipe ushauri tu nifanye nini.
Mimi sina ushauri tena. Ushauri wangu kwamba labda uende kwa mzee wake. Lakini kwa mimi hautanisikiliza hata kama nikikwambia nini. Unisikilize.
Niende kwa baba yake? Hapana. Sitaweza. Ndoa yangu haina mwezi. Leo hii niende kulalamika kwenye familia, tena baba yake mzazi. Wakija kugombana,
Sasa mimi nitakusaidiaje? Basi tafuta mzee ambaye wewe unajua huyu mzee G anaweza kukaa akamsikiliza. Muelezee matatizo yako.
mimi sitaweza rafiki yangu. Nampenda sana. Kwa hiyo siwezi kumsababishia yeye agombane na babake. Mimi nitajua tu nafanya nini. Ngoja nipeleke haya maji.
Haya, sawa. Haya, pole.
Mume wangu umerudi? Karibu tufue. Nini shida tena lakini?
Umetoka wapi?
Umelala na ndoo. Nimetoka bombani.
Bombani ndo ufunge mlango? Ndo unifungie mimi mlango?
Nimefunga huo mlango kwa sababu nimeenda bombani kuchota maji. Unataka niwache wazi? Eh? Unataka niache mlango wazi? Unataka niache wazi?
Kwa hiyo mimi nikae nje. Yaani nyumba yangu mimi nimekuweka wewe ndani, wewe unaniweka mimi nje nikae na kusubiri wewe, si ndio? Si ndio?
Kwa hiyo unathamini kufua kuliko mimi kukaa nje, si ndio? Na aliyokupa amri ya wewe kunifulia nguo zangu ni nani?
Ni wajibu wangu
Kama nani?
kama mke.
Nimekwambia na shida ya kufuliwa mimi? Wewe mwanamke nikwambie nini unielewe?
Kosa gani ambalo nimelifanya hapo eh? Mimi kufunga mlango kwenda bombani kuchota maji? Hilo ndio kosa.
Kwa hiyo mimi nikae nje na kusubiri wewe. Wewe hii nyumba yako. Hii nyumba yako. Haya, aliyokuambia unifulie nguo nani?
Kwa hiyo nani ambaye anapaswa kufulia hizo nguo kama sio mimi? Ni nani?
Kwa hiyo baba alikwambia ukija huku kazi yako ni kunifulia, si ndio? Wewe ni beki tatu. Hivi vitu navifanya mwenyewe. Hutakiwi kuingilia. Umenisikia Jojo? Nitakuja nikuue wewe mtoto, mimi nipate kesi.
Je, nisikilize, nimechoka. Yaani nimechoka manyanyaso yako. Mimi hamna kosa ambalo nimelifanya. Nimetoka bombani kuja hapa kufulia nguo, unalalamika. Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo nitaongea na nitafanya vile vitu ambavyo mwanamke anapaswa kufanya kwa mume wake. Si umenielewa?
Haya, umeniona, umenisalimia. Kosa la kwanza. Kosa la pili, nimekwambia unifulie nguo. Kosa la tatu, wewe una haki gani ya kunifungia mimi mlango? Una haki gani? Unanifungia mimi mlango? Mimi mlango, nyumba yangu unafungia mimi mlango?
Nimefunga mlango kwa sababu nimeenda bombani kuchota maji ya kufulia wewe nguo.
Ana uhakika gani umeenda bombani? Una muhuri, ukitoka kuchota maji unapigwa muhuri. Kama umetoka kwa wanaume wengine nitakujuaje? Sasa kuanzia leo sitaki tena hizi nguo nione unazigusa. Umesikia?
Na mimi naongea kama mwanamke, nitafanya vile ambavyo mwanamke anatakiwa kufanya.
Unafanya makosa, utanifungiaje mlango?
Unanipigia mimi? Unanipiga, nimekosea nini?
Na nitakuongeza. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho.
Nimekosea nini?
Nimekwambia kaa utulie. Aya kuhusu. Na ukinigusa tena ukaja ukashobokea hizi nguo, nitakufanya kitu kibaya. Sasa na hizi nguo mimi nitajua sehemu ya kuzifua. Wewe mshenzi nini?
Je, unanifanyia mimi hivyo?
Nitakuwasha kingine. Mshenzi kabisa wewe.
Nimekosea nini mimi jamani? Kukupenda wewe ndio imekuwa kosa. Shemeji.
Shem vipi?
Karibu.
Asante, nimekaribia. Za hapa.
Za hapa nzuri tu.
Sasa huyu jamaa yupo kweli?
Amna, yupo ametoka.
Lakini za hapa naona kama vile sio nzuri kwa sababu nakuwa unalia shemeji yangu, tatizo lipo wapi?
Hamna shida shemeji. Hamna tatizo.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja shemeji, yani hapa mimi na kaka G tunaishi kama ndugu, afu tumetoka mbali mbali sana. Sawa? Tumetoka toka udogoni mpaka tumekua. Mimi na yeye ni marafiki wa karibu, sawa? Shida yake shida yangu, hata mimi nakutoka na matatizo ananisaidia. Sawa? Afu wewe ni shemeji yangu kwake. Kwa hiyo ni bora uniambie tatizo nini. Mimi kukaa hapa au niondoke eti bila hujaniambia tatizo nini afu unalia? Hapana. Mimi kwa kweli siwezi kukubali shemeji, yani hiyo hiyo juu chini.
Yaani kusema kweli shemeji, hapa kuna matatizo.
Unaona?
Tena matatizo makubwa sana. Tangia Jia nioe, sijawahi kupata furaha kwenye hii ndoa. Hata siku moja. Likitoka hili linakuja hili. Likiisha hili linakuja lile. Hawezi amini leo nimetoka nimeenda kuchota maji. Shida tu mimi kufunga huo mlango. Kuja hapa kumfulia hizi nguo zake, anakuja analalamika, kwa nini umefunga mlango? Shemeji, niondoke niache nyumba wazi? Eh?
Haiwezekani.
Na mimi shida kumfulia mume wangu nguo ni shida.
Sio tatizo.
Sasa analalamika nini? Mimi nashindwa kuelewa. Au je, na mwanamke mwingine ambaye anamfanyia hizi kazi, hataki chakula changu hali. Hataki nimfulie chochote, hataki nimfanyie. Mimi nifanye nini sasa shemeji?
Sasa labda mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa G kuwa na mwanamke ni uongo, sawa? Sababu yule ni rafiki yangu mimi wa karibu. Na usingeniambia mimi, sijui ungemwambia nani, ungekufa na kidonda roho, sawa? Kama ni nguo amekataa usifulie, lazima atakwenda kufua mtoni peke yake. Wala hamna cha mwanamke, hamna cha nini. Kama ni chakula lazima ataenda kula kwa mama ntilie. Hana cha mwanamke. Mimi ni rafiki yangu ninayemjua vizuri. Alafu G ana roho mbaya ya ndani kabisa. Ya ndani deep kabisa. Yaani mimi ni rafiki yangu lakini namjua vizuri. Sawa? Yaani ana vazi tu la nje la roho nzuri, ukimuona unaweza ukampenda, kijana mtanashati na kofia yake ile. Yaani yuko vizuri lakini ni mtu mwenye roho mbaya sana kwa ndani. Sijui umenielewa shemeji? Sasa mimi nataka nikushauri kitu kimoja, maana kwa ninavyojua mimi kaka G anamuogopa sana baba yake.
Sio, umeelewa hapo shemeji? Kwa hiyo kwa haya matatizo anayokufanyia wewe unayachukua moja kwa moja unayapeleka kwa baba yake.